Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu kwa H Baba hapa zimekuwa ni nyingi baada ya H Baba bwana kuonekana design kama sasa hivi bwana anamtetea sana Diamond Platnumz pale ambapo anaona kuna baadhi ya watu wanampinga.
Sawa?
So jana tuweza kukupatia story ya WAKAZI kwamba aliweza kusema Diamond si bora bali ni msanii maarufu, kwa sababu kusema bora kuna watu wanaupiga mwingi kuliko yeye.
Yeah.
H Baba amekuja na kumwambia kwamba hapana bwana, Diamond ndio mwanamuziki bora Afrika na sio namba 3 bali ni namba 1. Ila wamekosea kibinadamu, tumewasamee. Diamond sio msanii maarufu, ni mwanamuziki mkubwa Afrika. Umaarufu hata mimi ni maarufu, ila Diamond ni mwanamuziki mkubwa Afrika na duniani, tunajivunia kwa hilo. Anasema na kujibu kama ifuatavyo, kakaangu, umesema ni maarufu na sio bora. Kwanza ujue huyu Nasibu sio msanii. Anasema huyu ni mwanamuziki aliyekamilika kuwa mwanamuziki. Pia ni bora kwa sababu toka ameanza muziki mwaka 2009 mpaka leo 2020 hajashuka, anastahili heshima kubwa. Amekuwa bora mpaka leo hii, ni bora tu. Wamejaribu kumtikisa lakini hajatikisika. Wamemyumbisha lakini hakuyumba, kasimamia misimamo yake tu. Kafanikiwa, tupunguzeni chuki, aliyekuzidi kakuzidi tu. Anasema tujifunze kupitia Diamond Platnumz, tumpe heshima yake kwa hili. I say nasimama na Diamond Platnumz, ndio ngao yetu wa Tanzania, akaupiga mwingi kwenye mziki. Leo wa wanamziki wengine twatembea kifua mbele kwa sababu yake. Bila Diamond wasingethubutu kiukweli. Diamond anastahili heshima kubwa sana. Kuongea kupo, ila ukweli unaumiza. Ukweli unatuumiza wengi. Leo mimi nalipwa milioni 10 mpaka 15 kwenye show zangu kwa sababu ya Diamond Platnumz. Tulikuwa tunalipwa 300,000 mpaka milioni 1 mwisho. Muulizeni Babu Tale, nilishapambana naye sana kwenye show hizo, yupo na tip top yake. Anasema tuondoe chuki, shikamoo Diamond Platnumz, umetufanya tuheshimike tukiwa nje ya Tanzania. Anasema wanamuziki leo wanalipwa milioni 70 ndani mpaka nje mpaka milioni 100 kwa show moja tu. Anasema hiyo yote ni kwa sababu ya Diamond. Kwangu Simba ni bora zaidi yao. Leo nimetoa EP yangu Dukuduku ni kwa sababu ya EP ya Diamond Platnumz. Nimesikiliza katisha kinoma EP nyimbo 10 zote ni kali kinoma, na mimi nikapata nguvu kupitia Simba, sio sisimizi. I say Simba, na mimi nimetoa EP yangu inaitwa Dukuduku. Huyu hapa kaja akasema kwamba da, wanaume tumebaki wachache sana duniani. Leo H Babu naongea hivi. Umejasa kwamba mjinga sana wewe, hata akili hauna. Baba lazima linabaki kuhangaika kila mchana na usiku. Eti siku hizi. Mwingine anasema kwamba mwanaume mzima kazi sasa kwamba wewe chawa ushapewa mzigo, ushaanza kuongea ongea ujinga tu, ubavu moja wewe. Kwamba
Ameshalamba pesa. Kama Mondi ameshamvunjia begi lake, kwa mwamba sasa anaamua kusifia. Haya nikahama, unajua kwa Harmonize sasa hivi hataki kuongelea hata show, hataki kuongelea, hajaongelea chochote, mara show ya Dodoma wapi. Yuko busy kabisa yani anaongelea kidogo EP yake alafu anarudi kwa Mondi tena. Anaongelea yani vya sasa ni Mondi na maisha yake ya muziki. Harmonize kumpa tena ya time, naona kashaamua kuiweka pending kabisa, amejitoa.
Kumbe kuna jamaa alikuwa anasema kwamba Harmonize watu wanakukimbia brother.
Jichunguze, jitathmini, wapi una vitu gani ambavyo unasababisha mpaka watu wanakuwa kama vile hawakuelewi, wanajikataa.
Lakini mwanzo eti baba alirudi, sijui nini tena kilichomtoa.
Yes, alipo ni follow wote akamfollow Diamond, baadaye tena akaja akafollow tena akamposti na Harmonize. Harmonize baadaye akaja akaposti ngoma yake. Ilikuwa ni ngoma gani alikuwa ametoa hiyo Tobina? Akawa amemposti vipi, akashukuru pia H Baba tena baadaye tena akapiga chini. Yaani watu kuelewa ni kazi. Mbona watu wanasema kwamba atakuwa mwamba atakatumwa huyu aje ampoteze Mondi kimya kimya. Mbona huko inaonekana bado anasapotiana na mwamba tena mwisho wa siku hawako sawa. Hatuelewi.
Kwa hiyo inawezekana ni mbinu ya kivita.
Nipata mbinu ya kijeshi hiyo kwamba sasa ndakuwa hivi, kuanzia leo siposti kazi zangu, wewe utahamia ule upande, watakuamini, wakishakuamini kachukue details za kule kwao alafu niletee mimi.
Si jitafute uaminifu kwanza.
Yaani cha kubwa cha kwanza ili wakuamini waweze kuingia. Kuwa na machao kina Juma Lokole kina nani nini wote ishi nao vizuri. Alafu baadaye ndo tutajua tunafanya nini. Lakini sasa hivi jifanye mjinga kwanza. Jifanye kama hunijui mimi, unamsifia mwamba. Mbinu za kijeshi za kibiashara, mtu anapotezwa.
No, naweza anajiita jeshi.
Ana mbinu zake. Kufikia mpaka hapo na alipofikia amepambana sana.
Kwa hiyo msishangae kuwatumia watu kama mbinu za kijeshi kuweza kuattack.
Gaba mwingine akaja akasema kwamba njaa inakusumbua, mbona yeye ahangaiki na wewe brother Diamond.
Nani? Sasa Diamond shaona gata anahangaika hata Juma Lokole, amposti Juma Lokole au Baba Levo. Aanze kumsifia Baba Levo, wewe ni mwamba, si jamaa ambaye nakuelewa sana. Yaani zile waga wanamalizana tu kule kule. Wewe unajua kama H Baba nani kama Mondi ana namba ya Mwijaku na ameisave kabisa, kwa wanapigiana simu, wanafahamiana. Yaani huyu Mwijaku huyu. Okay, fresh. Kwa maana yake jinsi unavyoona mtandaoni anampondeza sana. Hawa mna hawa. Hata wapatani kabisa, kumbe na namba wanazo, wanapigiana. Ndio maana watu wanasema nafikiri mpaka watu wanasema kwamba Harmonize hata na Mondi bado ndio wanawasiliana. Brother, tuache. Unajua kuna zile za mtandaoni na za kwenye simu private kwamba kaka mangu hivi wewe bana, mimi nataka unipush kwa njia hiyo. Wewe bana nikandie, fanye chochote ili niendelee kubaki kwenye piki, lakini sio unajua brother umetoa mbali ni kazi kama Diamond anasema kama mimi sina noma, yani mimi sina noma. Kwa kama mnaweza shaka kumfuata kumwambia brother hivi na hivi na anasema yeye mwenyewe hana noma, basi unataka unapiga hata story, ila huku kwenye mtandao tunaonekana wana beef zito sana.
Sasa kwamba maisha siku zote yanamfundisha mtu. Sisi kama mashabiki wa Diamond Platnumz tunasema karibu sana brother, yote ni maisha tu, na wewe pia unatafuta maisha, karibu sana. Cha msingi umbea ndo hautakiwi,
Mkaribisha wazee
kwamba tunajua maisha
tunatafuta maisha wote. Na wewe huko kasi umenyoka, umeona urudi huku kwetu ambako maisha kidogo yapo, uhakika wa maisha upo.
yalikupiga,
Kwa hiyo cha msingi punguze mwako hapo. Wamemkaribisha kwenye kikao, wanamkaribisha gang WCB, anamwambia karibu mwanafamilia.
lakini cha msingi
Umbea punguza, hatutaki maneno maneno kichawi, kizandiki, kinafiki, hatutaki hicho tu.
nikasema kwamba heri usifie mwenyewe, ujisifie mwenyewe umetoa EP yako. Wasema matatizo ya mwenzako wakati yako yamekushinda. Sasa kwamba umeongea ukweli. Zamani mapromoto walikuwa wanafaidika kuliko wasanii, sababu ya Diamond Platnumz siku hizi bwana, tunaona mafanikio ya wasanii wetu.
Kwa Diamond ndo anasemaga aliongeza thamani ya muziki kukataa. Lilioma anasema kwamba alikataa bei akajipandisha, akasema kwamba kuanzia sasa hivi siwezi kupiga show bila milioni 10 ya kwanza. Akasema kwamba mimi show za ndani bila milioni 10 sipigi. Kwa walipoona kwamba ameshaja na misimamo na kweli akawa anapiga show anapata za hivyo, sasa kumbe inawezekana ukiweka msimamo
Kwa kumbe mara ya kwanza walikuwa wanapata hiyo milioni 10, lakini wale ma manager na promoter ndio walikuwa wanapiga.
wanatembea nazo yani ukuta, alafu unakuja kwambia msanii sikia kuna show kesho njoo, mezani kuna 300. Sasa basi ongeza basi hata 700,000. Acha.
Yameshaweka milioni 9 na 700,000 mfukoni.
Alafu naanza nakwambia acha bwana tafute msanii mwingine. Sasa basi mkuu unaongeza basi hata 350 basi hata 400 basi. Sema basi poa njoo kesho upige show. Kwa hiyo mwisho wa siku eti baba anasema kwamba tumepigizana kelele na kina Babu Tale kipindi bado kuna Multi Connection zake hizo. Kwa hiyo walikuwa labda na 200 H baba kesho uje upige show. Mzee hamna, siwezi kukanya kwa 200.
Hamjamuelewa baba anasema tulikuwa tunaenda kwenye show, Babu Tale na watu wake, na mimi pia niko huko, unakuta watu tunalipwa 300,000, 400,000, kwamba tumepishana sana na akina Babu Tale kwenye show kama hizo.
Kwenye show za hivyo wanarambisha watu hela 300,000.
Unakuta lile kundi lake lote watu wanapewa laki.
Hamna bana.
Wagawana 20,000.
Hamna, unalipwa tu hata hiyo 300,000 hizo hata zikapata laki kila mmoja mmoja 300,000 wewe 300,000. Kama ni wasanii watano mnakula milioni 1 na 500,000, alafu begi ambalo limeingia hata milioni 10. Kwa hiyo wenyewe wanabaki na hela nyingi sana. Kwa zamani kulikuwa nakula hela wakina Ustaz Juma.